Kwa jina naitwa Sheikh Nuh Uthman Musa kutoka Jumuiya ya Istiqama tawi la Mwanza. Awali yote kuchukua fursa adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake nyingi. Miongoni mwa neema kubwa ni neema ya Eid al-Adha, yani Idi kubwa, Idi ya kuchinja. Idi ya kuchinja inakuja baada ya kutekeleza ibada kuu, ibada ya haji, al-Hajj al-Akbar, hija, ibada ya Idi. Hija ni ibada ambayo imo katika nguzo tano katika nguzo za Uislamu. Kusoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Uislamu umejengwa juu ya nguzo, katika nguzo tano. Miongoni mwa nguzo hizo ni nguzo ya haji kwa yule mwenye uwezo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Allah Subhanahu wa Ta'ala kafaradhisha hija kwa wale ambao wenye uwezo, yani mwenye uwezo wa kifedha na pia uwezo wa kiafya. Ina idi kuu, idi kubwa kwa lugha nyingine, inakuja baada ya kutekeleza ibada ya haji. Ibada ya haji ndani yake kuna kuchinja. Tunachinja kwa sababu gani? Tunachinja kwa sababu ya kuadhimisha sunna ya Mtume Ibrahim ambaye ni Jaddul Anbiya, babu wa mitume, ambaye mtume huyu, mitume wengi wanatokana kizazi chake. Kwa hiyo Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam, kwa dini zote takriban ambazo zimetoka dini inaitwa dini Samawia ambazo zina unasaba wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, alichelewa kupata mtoto. Alichelewa kupata mtoto akiwa na umri mkubwa. Katika historia inasema kwamba walipita malaika wale waliokuja walikuwa wanaenda kuangamiza qaum Lut, wale watu ambao walifanya makosa makubwa, ambao walikiuka maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walipopita nyumbani kwake alifanya dhiafa, yani kuwaalika karamu ya chakula kwa kuwachinjia kichinjo ambacho kwa lugha nyingine inaitwa shua, yani akamkausha yule ndama. Lakini alipowapelekea malaika, wale malaika wakakataa kula. Akashangaa kwa nini hao watu hawali. Wakamwambia sisi tuna kazi maalum. Sasa kwa hiyo akagundua kwamba hao sio binadamu wa kawaida. Sasa baada ya hapo wakamwambia sisi misheni yetu kubwa, tunaenda sehemu fulani na kazi yetu ni fulani, kazi tunaenda kufanya kazi fulani, lakini tunakubashiria kwamba utapata mtoto. Na Nabiullah Ibrahim alikuwa hakupata mtoto katika umri mkubwa maskini, alhamdulillah. Kwa hiyo mke wake akashangaa akasema tunapataje mtoto katika umri mkubwa? Wao wakamwambia usishangae, ni amri ya Mwenyezi Mungu ili atapata mtoto. Sasa Nabiullah Ibrahim alipopata mtoto akawa na upendo mkubwa kwa mtoto wake. Yani kwa sababu mtu ambaye hakupata mtoto katika umri mkubwa, kuwa akipata mtoto anamshughulisha sana, akawa na upendo mkubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Al-Baqara, wa idh ibtala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fa atammahunna, tulipompa Ibrahim mtihani akautimiza. Miongoni mwa mtihani ni mtihani huu wa Allah, alimleta wahi kwa njia ya ndoto akimwamrisha mchinje huyu mtoto. Akaota mara ya kwanza, alafu ikaja tena ndoto mara ya pili. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam katika haji tarehe 8 inaitwa Yaumu Tarwiya. Yani Yaumu Tarwiya ni siku ambayo mahujaji wanakaa kwa ajili ya kujiandaa kwenda katika viwanja vya Arafa. Yani Yaumu Tarwiya ni siku ambayo sasa kaka kafikiria akasema hii ndoto ni kweli kabisa. Kwa hiyo akatoka na mwanae, akatoka na kamba, akatoka na kisu. Shetani akazunguka huku na kule, akajaribu kumshawishi mama yake na Ismail kwamba baba yako anaenda kukuchinja. Nabiullah Ibrahim akafanya hivyo, lakini akamwambia nguo hii ambayo utafanyia ibada ya kunichinja kwa sababu ni amri ya Mungu, usimuonyeshe mama, atapata uchungu mkubwa. Akasema sawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumlaza Nabiullah nani mtoto wake akataka kumchinja, Mwenyezi Mungu anasema tukamwambia Ibrahim, kad sadaqta ru'ya, umesadikisha ndoto ya ukweli kabisa. Na falamma aslama watallahu jabin, alipomlaza kifudifudi na akaamua kumchinja, wanadainahu aya Ibrahim, tukamwita Ibrahim, umesadikisha ndoto. Hivyo ndivyo tunavyowalipa waja wema. Wafadainahu bidhibhin adhim, tukamfidisha badala ya kuchinjwa mtoto Tukamfidisha chinjo kubwa ambalo takalobaki mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo waumini wanachinja kwa sababu ya kuadhimisha sunna ya Nabiullah Ibrahim, na hata ukiona Mtume sallallahu alaihi wasallama katika Idi hakuacha kuchinja katika Idi kubwa, na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya ambayo imepokelewa na Ibn Umar radhiallahu anhuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alichinja kabshaini, kondoo wawili, na akasema kondoo moja ni kwa ajili ya familia yangu na kondoo wa pili ni kwa sababu ya umma wangu ambaye hakuchinja. Hiyo kuchinja ni sunna, kuchinja ni baraka. Kwanza tunatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Al-Kauthar, inna a'tainaka fasalli rabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Kwa hiyo ni amri anaamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia tunaamrishwa sisi ambao ni wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuchinja kunaleta baraka ndani ya familia. Kadhalika kumshukuru Mwenyezi Mungu, unatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake nyingi. Pia kunaleta raha katika jamii, kwa sababu unapokuwa na kichinjo katika maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kichinjo kinagawika katika mafungu matatu: fungu la familia, fungu la marafiki, pia fungu la maskini. Na mnyama ambaye anatakiwa kuchinjwa asiwe na kasoro ya aina yoyote, awe ana afya timamu, awe ana hali nzuri, kwa sababu Mtume anasema kabla huyu damu ya huyu kichinjo haijafika katika ardhi, inafika katika mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mungu huwezi kumpa kitu ambacho si kizuri. Muda wa kuchinja ni siku tatu mfululizo ukitoa siku ya Idi, yani tarehe 10 ya mwezi Dhulhajj, yani mfungo tatu. Yani siku ambayo siku ya Idi ndio tunaanza kuchinja baada ya kutekeleza ibada ya swala ya Idi. Yani tukishasali swala ya Idi ndio tuanza kuchinja na takbira zinaendelea. Alafu baadaye zinakuja siku tatu mfululizo, yani tarehe 10 ya mfungo tatu, 11, 12, 13. Ni siku za kusherekea na watu wanachinja mpaka tarehe 13 saa 10. Ikishafika saa 10 ndio mwisho wa kuchinja. Lakini Idi yenyewe inakuwa ni mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo tunachinja kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake nyingi, tunachinja kwa sababu ya fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndiye ametuamrisha tuchinje kwa sababu ya kusherehekea Idi kubwa ambayo inakuja baada ya kutekeleza ibada ya haji, ambayo haji hiyo ni faradhi kwa Muislamu mara moja katika umri wake, ambayo inakuja baada ya kusimama katika viwanja vya Arafa. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wenye kuchinja na atukubalie vichinjo vyetu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.